Challenge ni nyingi katika kuongoza hii nchi. Juzi juzi nilikuwa kwenye ziara ya Dar es Salaam, nashukuru mkuu wa mkoa yuko hapa. Mambo ya ovyo yanafanyika. Nimeenda kwenye kiwanda cha machinjio. Jengo la ghorofa moja linajengwa kwa bilioni 14. Na nimeenda pale nimekuta watu watatu sijui wanne. Huwezi ukaamini kama kuna viongozi katika mkoa huu. Baada ya kuzungumza pale siku moja kabla, baadaye nikaona kwenye TV meya anakwenda kumkabidhi contractor site. Ni mambo ya ajabu tu. Wewe waziri ukakabidhi site, meya ukakabidhi site ya ukandarasi, ni wapi na wapi? Lakini site hiyo inayokwenda kukabidhiwa kwa gharama ya bilioni 14, maswali ni mengi mno ya kujiuliza. Kandarasi mwenyewe ndiye aliyejenga soko la Mwanjelwa akashindwa, ana mradi mwingine tena haujakamilisha, amekwenda anapelekwa Coco Beach. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mazingira, huwezi ukajenga vitu structure kubwa kwenye mita 60 kutoka kwenye bahari au kwenye ziwa. Lakini cha kushangaza zaidi, mradi mahali alipokabidhiwa kuna mradi mwingine wa Selander Bridge ambapo kuna barabara 4, kuna dual carriageway inatoka huku na ninyi mmeshaanza kuiona kutoka hospitali ya Aga Khan, itapita kwenye daraja inaenda mpaka Coco Beach na kibao kipo. Sasa unajiuliza, hii miradi yote ni ya serikali, huu mradi mkubwa ambao tumelipa bilioni 200 utapita wapi? Kwa nini wasinge synchronize hata hawa watu wawili wa wizara zinazohusika na kuweka demarcation? Ule mradi unahitaji mita 20. Je, zitapita wapi? Je, watajenga structure kweli ya mahoteli pale? Utakapokuwa unajenga, hawa kweli wachuuzi wa pale uwafukuze? Kwa sababu mradi wowote ambao ni very positive kwa watu ni lazima watafutie alternative. Kama unatengeneza barabara hapa, unatengeneza diversion, maana yake barabara huwezi ukaifunga. Ukiwa unatengeneza mradi ule, lazima uwapeleke mahali, unajenga huku, ukimaliza unawapeleka huku, wanarudi huku, wanakwenda wanaambiwa ondokeni hapa. Watasurvive namna gani? Na ni bilioni 14. Lakini mkuu wa mkoa yupo, wakuu wa wilaya kwenye miradi hiyo ya Kinondoni wapo, wakurugenzi wapo. Na ndio maana ndugu zangu nazungumza kwamba unapopewa madaraka ni lazima uyabebe, uwe responsible kwa uchafu utakaotokea. Nchi hii tumekabidhiwa sisi wote kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hasa maskini. Inaumiza sana tunapopewa hayo madaraka halafu tunajisahau, tunawasahau hata hawa watu wa Mungu maskini ambao wanahitaji msaada kwetu.
Ninajua kuna watendaji wengi wanafanya kazi nzuri tu, wengi tu, lakini basi mabadiliko haya yawe yanatufundisha pia kwamba tuna wajibu wa kusimamia majukumu yetu. Coco Beach pale huwezi ukajenga kwa bilioni 14, wakati kinachotakiwa pale ni kutengeneza vijia, unaweka vinani vya kukalia ili watu wao wanakwenda pale, wanaotaka beach wanakaa pale, wengine wanatafuta uchumba huko huko, wengine wanakwenda kuogelea. Full stop. Unajenga restructure la nini? Why 14 billion? Why? Nendeni kwenye beach zingine, hata kule Cape Town, Durban, mnaweza mkaziona zewe zilivyo. Zinatengenezwa barabara tu kizuri, tu miti greenish na vieneo vidogo vidogo vimatundubari tundubari na nini. Simple like that. Pawe na cleanness. Lakini sasa utajengea wapi? Kwa hiyo maana yake huyu akimaliza kujenga na hili barabara nalo linakuja linajengwa, linabomoa tena. Hizo hela za walipa kodi tunazifanizia, tutazijibuje? Nimeona haya ndugu zangu niyazungumze kwa sababu mengine yanatia uchungu. Kwa hiyo I hope ninyi mlioteuliwa mkafanye kazi zenu vizuri, mkasimamie maeneo yenu vizuri. Nilisahau kuwatambulisha DJS mpya. Hebu simama Bwana Athumani Diwani. Mufti ni mtu wa Tanga kwenu huko. Kwa hiyo ukiona mahali popote nafanya mabadiliko, maana yake kuna mahali nimeshindwa kuvumilia. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tukafanye kazi. Hizi kazi ni za watu.